Angalau na mimi nipumzike kiasi.
Basi mdogo wangu, sasa hii nimekuletea shemeji yako pale nyumbani. Naona sasa hii utapumzika pumzika, mambo ya kupika pika, kuosha vyombo.
Jambo zuri kabisa.
Unajua yule mdogo wangu kwa shida sana, hangaika huku na huku, lakini hatimaye naona Mungu amejibu.
Umefanya vizuri pia, maana kazi nyingi zenye ambazo zinamzidi. Atamsaidia kupika, kuosha vyombo.
Basi nadhani sasa hii umepata mapumziko kiasi.
Kabisa, umefanya vizuri
Maana hapo mwanzo naona tunasumbuka sana.
Kabisa, kazi ni nyingi, hamna mtu wa kusaidia. Nimepata msaidizi.
Usijali, sasa utapumzika.
Karibuni jamani. Nawaona ndo kuingia.
Nakuona fanya halahala.
Usafi ni muhimu, tunajua mwanamke tena na usafi.
Mbona tena?
Ah, shemeji.
Acha haraka, acha haraka.
Pole pole, sijali.
Vipi sasa?
Kitu kidogo tu.
Nilikuwa namweka chini, ako na haraka.
Si ungeniacha basi nikaja kumkalisha mwenyewe. Mtavunjana viuno bure huku.
Fimbo yangu iko wapi? Leta fimbo yangu.
Fimbo ndo hii hapa. Haya.
Na usijali mama.
Pole pole basi. Aka. Taratibu. Ah.
Asante.
Mambo gani haya haraka haraka? Kwani kwa wakazania nini huko kukaa?
Mpaka nashindwa pia mimi.
Kidogo tu.
Utakuja jivunja uti wa mgongo siku moja basi.
Unajua hali yako ni hiyo, tena unafanya haraka haraka.
Baba, mbona?
Si nilikuwa nakuonyesha mimi.
Pole pole.
Haya, umeumia?
Usijali. Sijaumia.
Pole, si uko sawa?
Uko sawa.
Haya, pole. Kesho usikae tena mwenyewe.
Usijali.
Ukitaka kukaa niite, sawa?
Sawa.
Njoka.
Nipe mimi hichi kifimbo nikushikie. Leo mimi ndo nitakuwa wa kutembea na kifimbo.
Usijali mama.
Haya. Mlikotoka kwema huko?
Kwema kabisa.
Shemeji, mmeenda kutembea tembea ama mlikuwa mmeenda kujitembeza?
Nimeenda kujitembeza kabisa.
Haya.
Alafu shemeji, mimi nashukuru kwa wajibu wako venye ambavyo umefanya. Unajituma ipasavyo. Unafanya usafi, kazi nyingi unazifanya. Nashukuru kumvumilia kaka kwa hali aliyo. Maana si kazi rahisi kupenda kijana kama akiwa hali kama hii.
Unajua shemeji, mara nyingi huwa tunaambiwa tusiangalie ulemavu wa mtu, ni uangalie yale mapenzi yapo ama hayapo. Sasa mimi nampenda ndugu yako sana. Sawa shemeji? Ndio maana unaona nimejituma na nimekuja mzima mzima yani. Umeona huyo? Huyo basi ndo wangu mtu huyo.
Nafurahia sana. Maana sio wasichana wote wenye ambao wanapenda kijana akiwa hali kama hii.
Ni kweli shemeji, lakini mimi siangalii kama mtu yukoje. Angalia tu ule moyo wa mtu jinsi anavyochukulia mambo. Ndio kwangu mimi huwa napenda.
Na nashukuru kwa jinsi unavyojituma, maana usafi unatekeleza ipasavyo.
Mwanamke na usafi ni kawaida ndugu yangu, si unajua?
Lakini sio wote.
Si wote kwa nini? Asante shemeji kwa kunisifia, maana si wote wenye wanaweza toa sifa kama hizo juu.
Mazingira yanapendeza kiukweli.
Hata mimi nayaona sasa, maana vile niliyakuta na sahihi. Nashukuru Mungu pia mimi nimepatengeneza pamekuwa vizuri.
Kama nilivyokuambia mdogo wangu, kuanzia saa hii basi utapumzika, mbona kupika pika. Utanisumbua tena kama vile vya mwanzo. Shemeji yako uko hapa, utasaidiana naye
Kazi mbili tatu. Nashukuru kaka kwa hilo.
Semaje mamake?
Shika hicho kifimbo chako. Shemeji, acha nikafanye kazi zangu huko ndani. Nyinyi endeleeni na mazungumzo yenu. Si ni sawa?
Sawa.
Naja sasa hivi lakini nikimaliza.